Ameweza kutuelekeza, maana anapowatuma watu wake kupeleka neno lake kwa ulimwengu, yani kwa wale wote ambao watakubali kusikiliza neno la Mungu. Mwalimu aliyetangulia ameweza kuweka bayana mafundisho yake. Unajua, alipokuwa anafundisha, kuna uwezekano labda kuna wengine ambao wanamuangalia wanasema kwamba hawamjui, ya kwamba si pasta wao. Wengine wana kiburi, wanapuuza, lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Msomaji, Yeremia 50 aya yake ni ya 31.
Mwalimu, Yeremia 50, Biblia Takatifu inasema, tazama mimi ni juu yako.
Aya yake ni ya 31. Inasemaje msomaji? Ehe.
Inasema,
Mwenyezi Mungu anasema kwamba wote ambao wana kiburi kwa kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu, anasemaje? Tupe habari.
tazama mimi ni juu yako, ewe mwenye kiburi,
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema ako juu yako ewe mwenye kiburi. Twende.
asema Bwana, Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia,
Asema Bwana. Ehe. Maana siku yako wewe mwenye kiburi unapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu, siku yako inawadia. Tupe habari.
wakati nitakapokujilia.
Allah, kumbe Mwenyezi Mungu anasema anakujilia wewe mwenye kiburi, maana umepuuza maneno yake. Umepuuza maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Sasa duniani, wacha nikuchanue. Duniani watu ambao wanasoma Biblia na wale ambao wanakusanyika ili kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu kama vile mlivyokusanyika. Mwenyezi Mungu anasemaje msomaji? Mathayo 7 aya yake ni ya 24.
Inasema
Kwa mkono wa paka 7:24 Mathayo.
7:24, kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Neno takatifu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Inasemaje? Basi kila mtu anayesikia hayo maneno yangu, msomaji, msomaji, subiri.
na kuyafanya, mwalimu
Unajua ndipo wakaweze kusikiliza lazima kukuwe na mhubiri ama mwalimu.
na mhubiri kama mwalimu
Sasa kuna aina mbili ya wahubiri, wewe utachagua ni yupi ambaye utaenda kusikiliza ama ni yupi ambaye wakati wote huwa unasikiliza. Msomaji, Isaya 30 aya yake ni ya 9.
Isaya 30 aya mstari wake ni wa 9.
30 aya yake ni ya 9. Twende.
Biblia Takatifu inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Inasemaje? Ehe. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anasema ni watu waasi. Nipe aya yake ni ya kwanza. Anza ya kwanza.
Ya kwanza inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana.
Nini? Ole watoto waasi. Nipe aya yake ya 9.
9 inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Inasemaje? Kwa maana watu hawa kwanza wamemuasi Mwenyezi Mungu. Tupe habari.
watoto wasemao uongo,
Wanapomuasi Mwenyezi Mungu wanasema uongo.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Sikiliza, hawa ni watoto ambao hawataki kuisikiliza sheria ya Bwana Mungu, yani neno lake. Twende.
waambiao uonaji msione.
Wanawaambia waonaji, hata mhubiri akihubiri ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mwanamke haimpasi kuvaa mavazi yampasayo mwanamume, wanaambia mhubiri hafai kuona mambo kama hayo. Wanasema Mungu anaangalia roho, si ndivyo wanasema?
Wanasema, inasema, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
Tunakuja hapo, endelea na andiko. Inasemaje? Msitoe unabii wa nini? Ina maana wakati wa unabii, wakati ambapo hili somo linafundishwa, hizi picha ambazo watu wanazitazama wanapita, wengine wanashangaa. Wakati hizi picha zinafunuliwa kwa mujibu wa maandiko, wanawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Fanyeni nini?
tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini.
Ehe, rudia. Nini? Rudia tena. Gani? Ina maana watu wanataka kusikiliza maneno laini laini, na ndiyo maana wanatafuta wahubiri ambao watawaambia maneno laini laini. Sasa tunauliza, hayo maneno laini laini kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu inamaanisha nini? Endelea.
Inasema
Nini? Nini? Inasemaje?
hubirini maneno yadanganyayo,
Oh, kumbe wale wahubiri ambao wanahubiri maneno laini laini, hayo ni mahubiri ya danganya.
yadanganyayo,
Hayo ni mahubiri ya danganya.
yadanganyayo.
Maliza.
Inasema tokeni katika njia.
Nini? Ehe.
Inasema tokeni mtoke katika mapito
Inasemaje? Wacha nitoe koti, naona joto imeanza kupanda. Msomaji, tuko pamoja?
kabisa.
Rudia andiko.
Hata pia mimi natoa.
Rudia andiko.
Inaendelea ikisema, inasema hivi, tokeni katika njia,
Inasemaje?
Anza andiko 30 aya yake ni ya 9.
Inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Isaya. Soma. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni watu waasi.
watoto wasemao uongo.
Ehe.
Inasema watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Nini? Ehe. Hawa ni watoto wataki kusikiliza sheria ya Bwana.
waambiao waonaje msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Nini? Wanawaambia vipi? Kisha nini? Fanyeni nini?
Tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Ati maliza. Yeremia 26 aya yake ni ya pili.
26:2
Yeremia 26 aya yake ni ya pili.
Inasema hivi neno la Mungu.
Kwanza tunaambia kwamba kuna watoto ambao ni waasi, yaani ni watu wa Mungu, ni watu ambao wanadai ni wa Mungu, lakini kwanza wameasi, hawataki kusikia mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Wanawaambia waonaji msione, na wahubiri msitoe unabii wa mambo ya haki, waambiwe maneno laini, vile wanatabiriwa wakuwe na mali za dunia. Hivyo ndio watu wanataka. Tupe habari.
Bwana asema hivi, simameni katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
Bwana anasemaje? Muthurwa, simameni katika uwanja wa Muthurwa, mfanyaje?
useme na miji yote ya Yuda
Mseme na watu wote wa maeneo haya ya Muthurwa. Tupe habari.
wachao ili kuabudu.
Wale ambao wanakuja ili kusikiliza neno la Mungu.
Sema nao maneno yote, sema nao maneno yote, sema nao maneno yote ninayokuamuru.
Ati nini? Ati nini? Ehe. Kwa hivyo mhubiri anapaswa kusema maneno yote ambayo Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Ameamuru kuambia, usizuie hata neno moja, usizuie hata neno moja, usizuie hata neno moja.
Maliza. Ati rudia. Ina maana hatutazuia neno hata moja, maana Mwenyezi Mungu ametuamuru ya kwamba watu waambiwe maneno yote, na ndio maana Ezekieli pia anasema Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Ezekieli 3 aya yake ni ya 17. Mwenyezi Mungu anasemaje?
3:17.
Tupe habari.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi
Wahubiri wamewekwa kuwa walinzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, yani watu wa Mungu.
wa nyumba ya Israeli.
Twende.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu cha Bwana,
Sikiliza neno hili linatoka katika kinywa cha nani? Linatoka katika kinywa cha nani?
cha Bwana.
Twende.
Ukawape maonyo haya, ukawape maonyo hayo,
Ati ina maana wahubiri ambao ni wa Mwenyezi Mungu wanaosikiliza neno na sauti ya Mwenyezi Mungu wanawapa watu nini? Twende.
maonyo haya yatokayo kwangu,
Kumbe hayo maonyo yanatoka kwa nani?
kwa Bwana,
Hayo maonyo yanatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Endelea.
Inasema
Nini? Inasemaje?
nimwambiapo mtu mabaya, mwalimu,
Ehe. Msemaji, soma vizuri.
nimwambiapo
Ehe.
mtu mbaya, hakika utakufa.
Ehe. Barikiwa. Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa.
Wewe usimpe moyo.
Ati nimwambiapo nani?
Wewe umwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa.
Nikimwambia mwanamke wa kanisa hafai kusuka nywele na kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume, umwambie kwamba wote wafanyao haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wetu. Lakini mhubiri ambaye hatasema na watu wa Mungu maneno hayo, endelea.
Inasema nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa.
Nini? Ehe. Hakika utakufa.
Wewe usimpe maonyo,
Lakini sisi tusikupe hayo maonyo ya kwamba mwanamke hufai kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume.
wala usemi na huyo mtu
Ati huwezi sema na huyo mtu
mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya
Ina maana maonyo yanapeanwa ili watu wa Mungu waache njia zao mbaya.
na kujiokoa roho yake.
Unajua watu wamezoea kwamba wale ambao wanatajwa wanakuwa ni wanawake. Mwanamke kwa mujibu wa maandiko amelinganishwa na kanisa la Mwenyezi Mungu. Ina maana mwanamke anapaswa kujiangalia sana, lakini wanaume watadhani ya kwamba yao iko sawa. Hatuwatadhani nini?
Yao iko sawa.
Walawi 19 aya yake ni 27.
Walawi
19 aya yake ni 27, unipe na 28. Tukiendelea 19:27.
19, kitabu ni cha Walawi.
Mkono wa paka.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Wanaume tumekuja kwenu tena, maana mwanamume ndiye kichwa cha mwanamke. Mwanamume naye inampasa kufanyaje? Kabla hatujaingia katika somo na
bado 22:19.
hatujaanza mafundisho.
19:27.
Samahani mwalimu.
Barikiwa.
19:27.
19:27. Tupe habari.
Kitabu cha Walawi.
Inasemaje?
Msinyoe denge, msinyoe denge, msinyoe denge pembeni za vichwani
Ehe. Ati Allah, wanaume umekujua.
kabisa,
Maandiko yanasema kwamba usinyoe denge
za vichwani
pembe za vichwani, wanaume wasinyoe denge. Watu wamwangalie msomaji. Watu wamwangalie msomaji.
kabisa kabisa.
Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Maandiko yanasema kwamba mwanamume usinyoe denge pembe za vichwani. Ina maana haufai kunyoa vile unanyoanga hivyo, ati unanyoa police cut, ati mohawk, ati box.
Atipo
Unapanguza huku, mashini inalamba huku yote, inakuwa kama mabati, lakini hapa katikati anaacha mabawa na manyoya, si ni kweli?
anaacha kabisa.
Endelea.
Inasema usinyoe denge,
Nini? Ngoja, kuna jambo nimesahau. Unajua wanawake siku hizi wanasema what a man can do.
a woman can do it better.
Ndio maana hata wanawake wa siku za leo wengine wananyoa box, wengine wananyoa hivyo.
Ati
Si usome 28 tuone. Wanaume wasinyoe denge pembe za vichwani. Lakini leo maajabu ni kwamba hata wahubiri ambao wanapaswa kuyahubiri maandiko kama hayo, wengi wamenyoa hivyo, wengi wamenyoa hivyo. Hata wale wa praise and worship makanisani wamenyoa hivyo. Si uendelee usome usikie.
hata wako na dreads. Inasema
Hata wengine wako na dread na uko church. Si usome.
msinyoe denge pembeni za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ehe. Twende. Allah, kumbe hata ndevu hufai
Uvai kuchonga, msiharibu
ama hufai kuziari. Unajua, si utembee kwa haya makanisa uone, na hata nyinyi mnawajua wahubiri wengi wamenyoa hivyo, kisha Allah, wamenyoa, wametengeneza mistari huku ya nywele, lakini inakuja mpaka kwa inachonga ndevu na hizi pembe za kichwa inapita mpaka kwa mashavu, inachora mstari na ni nywele, si ati ni rangi yamepakwa.
kwa ndevu za vichwani.
Endelea.
Inaendelea kusema msichanje chale, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Inaendelea ikisemaje? Ehe. Nini? Ina maana hatufai kuweka tatuu kwa miili zetu. Maandiko yanasema hivyo. Msichanje nini, msomaji?
Msichanje chale chale.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili zenu. Ina maana mtu wa Mungu, kama wewe ni wa dunia, wewe fanya, lakini ikiwa unajihitanisha na jina la Mwenyezi Mungu, yaani wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hufai kuchora kwa mwili wako tatuu yoyote. Maandiko yamekataa, si usome.
Inaendelea kusema, inasema usichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, wala msiandike alama miilini mwenu, wala msiandike alama miilini mwenu,
Endelea ikisemaje? Nini? Tupe habari kwa ajili ya wafu. Ati nini? Rudia. Nini? Oh, tusiandike alama
miilini mwenu mwetu.
miilini mwe. Wengine wamechora nyoka, wengine wamechora komba mwiko, wengine wamechora spider, wengine wamechora nini msemaji?
Wengine wamechora wake wao.
Ati mtu amechora mke wake, ati ni tatu, amechora mke wake kweli, na jina ya mke wake ameandika. Ukipata ni mwanamke ameandika Brayo, ukiangalia hapa kwa kifua hapa, na ameachilia watu waone, si ni kweli?
Ati
Ameandika Brayo, si ni kweli?
na mwenye alimchora naye alichora aje?
Na mwenye alichora na alichora hapo.
Mimi sijui.
Haya, Mithali 1:23, tuingie katika somo.
Methali 1
Mithali 1 aya yake ni 23.
aya yake ni ya 23.
Tupe habari.
Kitabu ni cha Methali.
Mithali 1:23.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ati Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wake wageuke kwa ajili ya maonyo yake. Endelea.
Inasema, tazama nitawamwagia roho yangu,
Nini? Kisha watu wa Mungu wakikwisha geuka kwa ajili ya maonyo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafanya nini?
atawamwagia roho yake.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7 aya yake ni ya 14. Watu wageuke kwa ajili ya maonyo ya Mwenyezi Mungu.
7:14
Wanaume wasichore tatuu kwa miili zao, wasinyoe denge pembe za vichwani, wala kuchonga pande za ndevu zao. Hayo ni maandiko matakatifu.
inasema, kwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Soma msomaji. Ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu watafanyaje?
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Kisha Kisha nini? Mwenyezi Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni.
na kuwasamehe dhambi yao
Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao.
Ina maana watu wa Mungu ikiwa watakubali kunyenyekea na kubali maonyo ya Mwenyezi Mungu na kutubu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba atawasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Mwenyezi Mungu anasema atawasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Ina maana matendo yale uliyokuwa ukiyatenda, Mwenyezi Mungu anasemaje? Matendo ya Mitume 17 aya yake ni ya 30.
17:30 kitabu ni cha Matendo
Matendo ya Mitume, yale mambo ambayo uliyafanya pasipo kujua, lakini sasa umekwisha kujua. Mwenyezi Mungu amesemaje?
anasema,
Baada ya kutubu, kunyenyekea ukatubu, maana umejua kweli. Mwenyezi Mungu anasemaje? Tupe habari.
basi zamani zile za ujinga
Basi zamani za ujinga, yani zile zama au ule wakati ambao ulikuwa unatenda mambo kama hayo pasipo kujua.
Mungu alijifanya kama asioni,
Ati Mungu alikuwa anajifanya kana kwamba hazioni, lakini saa hii umesikia hiyo kweli.
bali sasa anawaagiza watu wote, anawaagiza watu wote, anawaagiza watu wote kabisa, anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ati hawa ni watu Mwenyezi Mungu anasemaje? Wafanyaje? Watu watubu, wamrudie Mwenyezi Mungu. Mwalimu aliyetangulia amesema wote ambao ni Wakristo wanataka uzima wa milele, wanautazamia ufalme wa mbinguni, kuna siri ambazo Mwenyezi Mungu ameandika katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Msomaji, nipe Hosea 12 aya yake ni ya 10.
Mwalimu
Mwenyezi Mungu tangia zamani ameweza kuzungumza kwa njia mbalimbali, na baadhi ya njia ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kuzipitia ni baadhi ya zile ambazo unaziangalia kwenye picha. Yaani hizi picha, ikiwa hautakuwa umeelewa ni nini hizi picha zinamaanisha, si usikilize, tupe habari.
12:10 kitabu ni cha Hosea.
12:10 Hosea inasemaje?
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano
Mwenyezi Mungu amenena na hao manabii. Mwenyezi Mungu ameongeza maono. Mwenyezi Mungu ametumia mifano kwa utumishi wa kina nani?
wa manabii kabisa.
Danieli ni nabii, Yeremia ni nabii.
Naam
Oh, kumbe Mwenyezi Mungu ametumia manabii na tena ameongeza maono, si ni kweli?
kabisa.
Ili watufunulie mambo ambayo yanakuja kuupata ulimwengu siku za mwisho.
Siku za mwisho
Mathayo 13 aya yake ni ya 10. Tunamuuliza Yesu, je, na wewe Yesu mambo hayo unayafahamu ama ni Mwenyezi Mungu na manabii peke yao? Tupe habari.
wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wakaja wanafunzi kwa Yesu wakamwambiaje?
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Oh, kumbe Yesu alikuwa amesema na wao kwa mifano.
Kwa mifano.
Na maana Yesu pia alikuwa anafundisha kwa mifano, si ni kweli?
Naam.
Kisha wakaja wanafunzi kwa Yesu wakamuuliza Yesu, Mwalimu, kwa nini wasema na watu hao kwa mifano? Kwa nini unafundisha ukitumia mifano? Yesu alisemaje?
Akajibu akawaambia, mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Yesu akajibu akasema, rudia tena.
Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Nini? Rudia.
Inasema mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Nini? Ina maana wote ambao wanaelewa hii mifano wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, na ndio maana leo tumepatikana katika viwanja hivi kuwaleteeni habari za siri za ufalme wa mbinguni kama vile Mungu alivyotuagiza. Sisi hatujakuja kuruka na kuwachezea nyimbo, maana Yesu anapofundisha anasema ya kwamba kuna mchungaji mwema, na anasema kwamba, msemaji, usiseme sisi, wache Yesu atuambie mwenyewe, si ni kweli?
Mwalimu kabisa.
Yohana 10 aya yake ni ya 10.
Inasema
Yohana Injili 10 aya yake ni ya 10.
Yohana 10:10,
Wale ambao hawatafundishwa siri za ufalme wa mbinguni, wale ambao hawataweza kufundishwa mambo kama haya na wachungaji wao. Sikiliza, wachungaji ni aina mbili.
Kuna mchungaji ambaye hata sisi ni mchungaji wetu, lakini kuna wale wachungaji ambao Mwenyezi Mungu anasemaje? Msomaji, tupe habari.
10:10 kitabu ni cha Yohana Injili.
Tuisome.
Mwivi haji, mwivi haji ila aibe na kuchinja
Inasema tunaambiwa kuna habari za mwizi, kisha fuatilia usikilize huyu mwizi ni nani. Mwizi haji ila kuiba, kuchinja na afanyaje?
na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Yesu anasema yeye alikuja ili wawe na uzima.
na uzima, kisha wawe nao tele,
Endelea. Kisha
kisha wawe nao tele.
wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tupe habari.
Mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Ati Yesu, Yesu, tupe habari.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ala, mchungaji mwema. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema, na anasema ya kwamba mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yaani wale washiriki ambao wanasikiliza sauti ya mchungaji wao, yaani wale kondoo wanaokubali kusikiliza sauti ya mchungaji wao. Yesu anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, si ni kweli?
Naam.
Ina maana mchungaji yeyote ambaye hayuko tayari kutetea imani ambayo ameaminisha washiriki ama kondoo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametangulia akisema ya kwamba mwivi haji ila kuiba, kuharibu na kuchinja. Endelea.
Inasema 12 inasema mwalimu mtu wa mshahara, mtu wa mshahara, mtu wa mshahara.
12. Yesu. Ati sikiliza, kwanza ni mwizi, kisha hawezi akautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na ndio maana wakati wote tumekuwa hapa hatujaona wachungaji wakikuja kutetea imani yao mbele ya watu, mbele ya washiriki wao. Yaani maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, wanawaibia kondoo wa Mwenyezi Mungu, achinje na kuharibu. Yaani kazi yake, hana haja na hatima yako, hana haja na mahali ambapo mwisho wako ni wapi, hana haja nayo. Kazi yake ni nini? Rudia 12.
Inasema mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Inasemaje? Mtu wa mshahara. Oh, kumbe ni mtu wa mshahara, si ni kweli?
Naam.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Ambaye kondoo si mali yake.
Ambaye kondoo ama watu wa Mungu si mali yake.
Inasema umuona mbwa mwitu anakuja,
Anasemaje? Hata akiona watu wamekuja kuvamia hilo kundi, hawezi akakuja kutetea hiyo imani.
akawaacha kondoo
Yaani anawaacha washiriki wake.
na kukimbia, na mbwa mwitu kuwakamata na kuwatawanya.
Anakimbia. Kwa nini? 23.
Inasema 23 inasema ile naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni.
Tupe habari. Nini? Unasoma andiko gani msomaji?
10:23 kitabu ni cha Yohana Injili.
10:23. Tupe habari.
Inasema
Yesu anasema kondoo wanaisikia sauti yake.
inasema mstari ni wa 16.
Unasoma mstari wa ngapi? 16, soma.
Inasema na kondoo wengine ninao.
Sijasoma hiyo. 23.
Mwalimu 13.
23 inasemaje? Soma 23.
Mwalimu.
23, 24 ama 25 ama sio 26. Si usome.
Unachanganya.
Ni gani? 10, Yohana 10. Yaani watu kondoo.
Inasema 10:27 inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Barikiwa. 10:27 inasemaje? Kondoo wa Yesu wanaisikiliza sauti ya nani?
sauti ya Yesu,
Kondoo wa Yesu wanaisikiliza sauti ya nani?
sauti ya Yesu.
Maana Yesu ndiye mchungaji mwema ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili ya mimi na wewe. Ndio maana anaitwa yeye ndiye mchungaji mwema. Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Kwa hivyo tunapaswa wakati wote kusikiliza sauti ya mchungaji wetu. Rudi Mathayo 13 aya yake ni ya 10. Wanafunzi wakaja kwa Yesu wakamuuliza, Mwalimu, kwa nini wanena na watu hawa kutumia mifano? Yesu akajibu akasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Akasema, ina maana wale ambao wataelewa hizo siri wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa wapi?
wa mbinguni.
Yoeli 2 aya yake ni ya 16.
Yoeli
Yoeli 2 aya yake ni ya 16.
2:16.
Wacha tuweke mazingira sawa, tupe habari msomaji.
Biblia Takatifu inasema, kwa hiyo inasema kusanyeni watu.
Inasemaje? Nini? Watu wanapokusanywa kama vile mlivyokusanywa, sikiliza tofauti ya utaratibu wa Mwenyezi Mungu na utaratibu wa wanadamu.
Yaani kuna mambo mawili siku zote duniani. Ikiwa kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu wa uongo. Ikiwa kuna utaratibu wa kweli, kuna bandia. Maana kuna Mungu na kuna shetani. Tupe habari.
Kusanyeni watu, kusanyeni watoto.
Watu wakusanywe. Msomaji, anza andiko.
Mwalimu, inasema 16, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko,
Nini inasema? Kusanyeni watu. Barikiwa. Watu wanapokusanywa wafanyiwe nini?
watakaswe.
Sio kurukarukia nyimbo.
Hakuna.
Unajua kule nimetoka kuna mambo yanaendelea ya ajabu. Yaani tunaishi siku ambazo ni za mwisho. Ukiweka Biblia na wachungaji, uweke hapo Biblia iseme imeandikwa, na uweke pale wachungaji, yaani ni kama maji na mafuta, ni mambo mawili tofauti. Mwenyezi Mungu anasema watu wanapokusanywa, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Ina maana watu wanapokusanywa wanapasa kutakaswa, si kuchezewa nyimbo na kutumbuizwa na kuambiwa maneno laini laini. Watu wanatakaswa kivipi, msomaji?
Na mwalimu, inasema kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko.
Habari inasemaje? Yohana Injili 17 nipe 17.
Inasema watakase kwa ile kweli,
Inasemaje? Watu watakaswe kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli, ndiyo kweli
Nini? Na maana neno la Mungu ndiyo nini? Na ndio maana hapa hii inaitwa seminar, Bible seminar.
kabisa.
Yaani ni mkutano wa maandiko, watu watakaswe wajue hiyo kweli, na si kwamba tutawatangazia kweli kisha tuwaitishe sadaka. Hapana, sisi hatuna mambo kama hayo. Na ndio maana wakati wote, wakati tunasema kwamba neno la Mungu, injili ya Mwenyezi Mungu tumepewa bure, tunapaswa kuitoa bure, hatulipishi chochote. Kwa wale ambao wanajisikia kwamba injili inapaswa kuendelea, na ndio maana wakati ambapo tumezidi kukua hapa, wale ambao wamekuwa wakishuhudia, tulikuwa tunauliza yeyote ambaye anaweza akatujazia jenereta mafuta, yule anayeweza kutuwekea mafuta. Na hiyo ndiyo kazi yetu, kuhubiri, kuambia watu wa Mungu kweli. Msomaji, wacha tuulize Yesu, maana amesema wale wote ambao wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni ni wale ambao wameelewa hii mifano, na hii mifano imeandikwa na manabii.
Mwalimu,
Sasa tunamuuliza Yesu, je, ni nabii yupi kwanza tutakuja kumsoma atuambie mambo ambayo ulimtumia kutuandikia siku za mwisho? Msomaji, Mathayo 24 aya yake ni ya 14.
mwalimu, basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu.
Tupe habari msomaji, anza 14.
Mwalimu, 14 inasema tena habari njema inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Ya nini? Sasa hivi tunahubiri habari njema za ufalme.
kabisa,
Yesu anasema tena habari njema za ufalme zitahubiriwa ulimwenguni mote kuwa
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Soma.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja
Hapo ndipo ina maana mwisho hawezi kuja kama kwanza habari njema za ufalme hazijahubiriwa ulimwenguni mote.
mote.
Na ndio maana leo tuko hapa Muthurwa, watumishi wengine wako sehemu mbalimbali duniani kote, ujumbe unawafikia watu wa Mungu kama vile Mungu alivyokusudia. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana leo amezishikilia anga, hakuna mvua. Mungu atukuzwe. Endelea msomaji.
Amina. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu,
Nini? Ina maana mwisho kwanza hauwezi kuja habari njema ya ufalme isipohubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Utauliza, ulisikiliza ujumbe? Ndio, itakuwa ni kama ushuhuda kwa wale wote ambao watakubali na kushika, watahesabiwa haki, wataokolewa. Endelea msomaji. Basi nini?
basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililo
lile na nabii Danieli,
ati lilinenwa na nani?
na nabii Danieli, na nabii Danieli
Lilinenwa na nani? Nabii Danieli si nabii wa Mungu?
kabisa.
Ilinenwa na nabii nani?
Danieli ni Yesu Kristo,
Nani anasema maneno hayo? Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, mmefanyaje?
limesimama katika patakatifu.
Basi
Asomaye na fahamu, asomaye na fahamu
ati na wale ambao wanasema kwamba Danieli, kitabu cha Danieli na Ufunuo vimefungwa, tutazisoma mbinguni. Unajua kuna wachungaji wa ajabu.
kabisa.
Kuna wachungaji wa ajabu wanasema kwanza hawafundishi kitabu cha Danieli na tena na Ufunuo.
Alafu wanasema ya kwamba hiyo ni siri ya Mungu, tutajifundisha tukiwa mbinguni.
Mbinguni.
Lakini kwa nini kiandiko kwa wanadamu walio duniani? Msomaji, rudia andiko basi.
Mwalimu, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile neno la nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu,
Nini? Nini? Lile umefanyaje? Basi wale ambao watasoma kitabu cha Danieli watafanyaje?
watafahamu.
Wacha tuulize Danieli 12, tupe aya yake ni ya 4. Danieli naye anaambiwaje msomaji?
Mwalimu,
Kabla ya Danieli 12 aya yake ni ya 4, nipe Danieli 2 aya yake ni ya kwanza, tupe habari 2:1.
Danieli 2:1.
Maana Yesu anasema tuulize Danieli, si ni kweli?
Naam, hata katika mwaka wa pili.
Soma, tupe habari. Wanani?